Wa genge la wahalifu ameuawa na wengine watatu kukamatwa na polisi wakiwa katika harakati zao za kulipiza kisasi baada ya wenzao wawili kukamatwa hiyo jana na mbuzi wa wizi katika kijiji cha Likhovero. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Violet Auma ni kwamba makabiliano makali yalishuhudiwa baina ya wenyeji na wahuni hao mapema leo, mmoja wa wahuni hao akiuawa na wengine kutoweka.
Boma la Jacqueline Mutondo mapema leo liligeuzwa kuwa uwanja wa ndondi na makabiliano makali baina ya wenyeji wa kijiji cha Likhovero na wanachama wa genge la majambazi linalofahamika kama Jeshi Jinga.
Mmoja akatoa mpini akataka kunichapa, nikashikia juu. Sasa venye nilianguka, huyu mwingine akatoa panga. Kaanza tu sasa kunikatakata, nikijaribu kuweka huyu anakata huyo, nikijaribu kumzungusha zungusha hivyo tu. Ikawa sasa akafika mahali wakanikata mguu. Sasa nikawa naishiwa na nguvu, nikamsukuma huko ndio nikatoroka, nikaanza kulia. Mamangu kuja, "Oh, mtaua, mtaua," wakamkata mkono. Hivyo.
Wakakuja asubuhi saa 2 na mapanga. So vile walikuja watu wakaaja wengi, wakawafumania, wakawatorosha, ndio wakaua mmoja ako huko.
Inadaiwa kuwa maafisa wa polisi waliwakamata wanachama wawili wa Jeshi Jinga Jumapili wakiwa na mbuzi wawili kati ya wanne waliokuwa wameibwa kutoka kwa boma la Jacqueline, hali iliyowaghadhabisha na kutaka kulipiza kisasi.
Zilipatikana mbili, zingine walikuwa wamechinja tayari. Walikuwa wanataka waue mzee, lakini hawakumpata. Walipata kijana mmoja alikuwa anatoka kufunga ng'ombe, alafu wamemkata. Na mwenzangu, bibi mwenzangu wamempiga mkono, wamemkata tena.
Mapema leo genge hilo lilifika katika boma hilo wakiwa wamejihami na silaha na kuwajeruhi watu wawili, hali iliyozua makabiliano baina yao na wenyeji. Mmoja wa wahuni hao alifariki katika makabiliano hayo.
Mimi nimestukia tu vijana wawili wamekuja na pikipiki, mmoja anaendesha pikipiki, mwingine ako na panga. Watu wakilia kule, naona anataka kukatakata watu. Pikipiki ndio imechomwa, mmoja ndio alikuwa anaendesha na mwingine wakatoroka, wote wameenda hapo. Sasa nasikia mmoja ameuliwa huko. So tumeshangaa. So sisi tunalilia serikali ituchunge.
Hao ndio wezi, ni grupu ya watu wengi. Ya wengine wameshikwa wawili, wako hospitali lakini wako kwa mikono ya serikali. Alafu kuna mwingine alitoroka mmoja, na hao wengine tena wameua mmoja sasa. Walisema ni watu kikundi cha watu 12. Wanajiita Jeshi Jinga.
Aidha, wenyeji waliteketeza pikipiki ya wahuni hao ambao wanadaiwa kuhangaisha wenyeji. OCPD eneo hilo Daniel Mukumbu amesema kuwa wahuni hao waliokamatwa watafikishwa mahakamani hiyo kesho. Mwili wa marehemu umepelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kakamega. Violet Auma, TV47, Kakamega.
Kutoka Kakamega sasa tusanzuke hadi Malindi.